Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kwanza nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia nikushukuru ambaye umeendelea kuweka comment ya kwako, na tayari tumekwisha kumpata mdau ambaye amejibu swali letu jepesi kabisa la kimichezo ambalo tuliweza kuuliza kwenye habari iliyopita, na leo tutakuwa na swali lingine na tutaweza kumtumia zawadi yule ambaye ameshinda moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kuu na kubwa ambayo nimeweza kukusogezea kwa siku ya leo, ikiwa tayari dirisha la usajili lilikwisha kufunguliwa rasmi tokea ilipotimu tarehe 15 mwezi huu wa 12 na litakwenda kuhitimishwa ama kufungwa rasmi kabisa tarehe 15 mwezi Januari mwakani ama mwaka 2024, na vilabu mbalimbali tayari vimekwisha kuanza kufanya usajili ili kurekebisha baadhi ya maeneo ambayo huenda wanahisi kwamba walikosea. Na klabu ya Young Africans kama nilivyowahi kukujuza ni kwamba tayari wao walikwisha kumtambulisha mchezaji mmoja, lakini kwa klabu ya Wekundu Msimbazi bado wao hawajatambulisha yeyote, lakini kwa sasa tayari kuna chuma ambacho kimeweza kutua moja kwa moja kutokea pale Morocco na kitakuwa kinahudumu sasa katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Niko na taarifa hiyo kwa undani sana mtazamaji wa Zoomer Online TV na ninakusogezea sasa, lakini hii ikiwa ni baada ya kuweza kukamilisha usajili wa ndani. Sasa Simba wameamua kuvuka mipaka na kwenda kufanya usajili wa kimataifa, huku ikielezwa kwamba klabu hiyo iko mbioni kuachana na baadhi ya wachezaji ambao wanahudumu katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni mara baada ya kushindwa kuonyesha uwezo ambao unamridhisha mwalimu, lakini pia uwezo ambao unawaridhisha wadau mbalimbali wakiwemo mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Ni nani na nani ambao wanaachwa? Pia niko na taarifa hiyo na nitakujuza hapa hapa kupitia Zoomer Online TV. Cha msingi endelea kusalia na mimi. Basi nikujuze tu kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi mpaka sasa imeweza kuhitimisha ama kukamilisha usajili wa mzawa. Hapa namzungumzia Ladaki Juma Chasambi ambaye alizaliwa Machi 15, 2004, ni kijana mwenye umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar, huku akiwa anacheza kwenye nafasi ya midfield, na inaelezwa kwamba juzi kwenye michuano ya NBC Tanzania Bara inaelezwa kwamba viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi walikuwa wakiendelea kumtazama mchezaji huyu ambaye alikuwa akikimenya ama akivana vilivyo na klabu ya Young Africans, ambapo klabu yake iliweza kupoteza kwa bao 4-1, lakini akionyesha kiwango kikubwa ambacho kimemridhisha kila mmoja ambaye alikuwa akizungumza. Ishu kubwa sio Chasambi, ishu kubwa basi hapa ni kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ametokea Morocco, ambaye amesajiliwa sasa rasmi na klabu ya Wekundu Msimbazi, na tayari kule kwao amekwisha kuaga rasmi kabisa, na kampuni ambayo inamsimamia imekwisha kudhibitisha kwamba mchezaji huyu ameaga rasmi na wao wameweza kumruhusu aweze kutafuta changamoto nyingine. Hapa ninamzungumzia nani? Namzungumzia Eric Mbangosom ambaye anakipiga katika klabu ya Union Torga. Inaelezwa kwamba kampuni ya Pro Agents imethibitisha kuwa nyota huyo ameruhusiwa rasmi kuondoka katika klabu yake hiyo ambayo nimeitaja ya Union Torga, na ameaga rasmi kabisa kwamba hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu hiyo, na inaelezwa tayari Wekundu Msimbazi ama Simba wameweza kuongeza kasi ya kuweza kumpata mchezaji huyo, na mazungumzo yamekwenda vizuri, na inaelezwa kwamba huenda akapata kandarasi ya miaka miwili ya kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikujuze tu kidogo kuhusiana na mchezaji huyu ambaye kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kukamilisha mambo yake, na kikubwa kinachosubiriwa ni zile hatua za mwisho kabisa. Wakati huu tayari wale wanaomsimamia wamekwisha kuruhusu aweze kutafuta changamoto nyingine, na klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kukaa mezani kuona namna ambavyo inaweza kumchukua mchezaji huyu ambaye ni mzaliwa wa Chadi aliyezaliwa tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2000, ana umri wa miaka 23, lakini nafasi anayoicheza anacheza kama midfield, defensive midfielder, lakini pia anatokea katika klabu hiyo ya Union Torga. Na nikujuze tu mtazamaji, endapo mchezaji huyu atatua katika klabu ya Wekundu Msimbazi, basi huenda mabadiliko yakawa ni makubwa kwa kuweza kuwaacha baadhi ya wachezaji ambao inaelezwa kwamba umri wao umeweza kusogea sana, na mchezaji huyu basi akaweza kupata nafasi ambayo anakwenda kuitumikia katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Kikubwa ambacho kinasubiriwa ni makubaliano yale ya mwisho ambayo wamejadili kati ya klabu ya Wekundu Msimbazi na mchezaji huyo, kwa sababu tayari ni mchezaji huru baada ya kuweza kuaga katika klabu yake. Basi makubaliano hayo yakienda sambamba, huenda tukaiona sura ya Eric Mbangossoum ikihudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hii ni Zoomer Online TV, hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama kengele, na hakikisha unaendelea kufuatilia kwa ukaribu na unaendelea kujibu maswali yetu ili uendelee kupata zawadi mbalimbali ambazo tunazitoa kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Basi wacha nisome maoni mbalimbali ambayo yameweza kutumwa na wadau mbalimbali kupitia Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujatuma maoni yako, basi hakikisha unayaweka maoni yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Haya, huyu anaitwa hajaandika jina lake lakini anasema kama kawa. Hajaandika jina hapa lakini amesema kama kawa. Asante sana, nimesoma ujumbe wako. Huyu anaitwa Boaz Godfrey anasema Emmanuel Arnold Okwi alicheza Simba Sports Club kwa misimu 6 katika nyakati 3 tofauti. Haya, asante sana. Emmanuel Arnold Okwi alicheza Simba kwa misimu 6 katika nyakati 3 tofauti, ndivyo ambavyo ameweza kujibu Boaz Godfrey. Tutawasiliana ili kufahamu kama umepata ile zawadi ambayo inatolewa na Zoomer Online TV msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Haya, huyu anaitwa Salum Kuka anasema Simba Cup. Haya, asante, sijui umemaanisha nini lakini nimesoma ujumbe wako sana vile ambavyo umeutuma. Huyu anaitwa Pasco Okingu anasema wapishe wengine, tunashukuru sana, achia nafasi kwa wengine, alafu akamalizia na emoji nyingi nyingi hivi za kushangaa, lakini bila shaka anamzungumzia Jose Luis Miquissone mara baada ya kuweza kutajwa huenda akaondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi baada ya kushindwa kufanya vizuri mara alipoweza kurejea kutokea kwenye klabu aliyokuwa anaitumikia ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Haya, huyu hajaandika jina lakini anasema Waarabu wanaua vipaji vya watu, hata Mayele atajafeli. Haya, ameandika hivyo. Asante sana, nimesoma ujumbe wako. Haya, wewe unajiita Hosea Kigembe. Hosea Kigembe, nashukuru bana, nimeona ujumbe wako. Asante sana, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa taarifa motomoto kabisa za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Endelea kuifuatilia Zuma mtazamaji. Asante kwako ambao umesubscribe na wewe ambaye pia umeigusa alama kengele, lakini ambao hujafanya hivyo basi una nafasi ya kufanya hivyo. Hakikisha unafanya hivyo ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kila mara na kila zinapojiri. Swali la leo ni swali jepesi sana ambalo ukiweza kulijibu basi unajipatia zawadi kutokea Zoomer Online TV kwa msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Na kawaida tunakuwa na maswali mepesi sana ambayo yanahusisha michezo pamoja na burudani. Swali la leo ni simple kabisa na ni swali jepesi kabisa. Ni kocha yupi wa klabu ya Wekundu Msimbazi aliyehudumu katika klabu hiyo kwa muda mfupi zaidi na alihudumu kwa muda gani? Ni kocha yupi wa klabu ya Wekundu Msimbazi aliyehudumu katika klabu hiyo kwa muda mfupi zaidi na alikuwa ni kocha yupi? Unamtaja kwa jina hapo, unaweka comment yako, alafu moja kwa moja nitakuwa naisoma. Lakini yule atakayejishindia basi atapata zawadi kutoka Zoomer Online TV. Asante sana kwako wewe ambaye umesubscribe na kugusa alama kengele. Nikutakia wakati ulio mwema, hakikisha unabaki salama na unafanya maandalizi mema ya Christmas pamoja na mwaka mpya.